Naam, kwa kiduchu tu kwenye Vijimambo, tabia chwara mojawapo ambayo ingependa tuangazie asubuhi ya leo ni tabia mbovu zaidi ambayo miongoni mwetu tunayo. Unapata kuna watu ambao wako na ile unafiki sana. Unafiki sana. Inamaanisha nini? Mtu ambaye anakuja kwako anajifanya rafiki, anakuongelesha vizuri kusema kwamba ai, nilikumisi sana, nilikupeza sana, lakini akipiga kona anakuongea vibaya. Mtu ambaye anakuja na kuhagi hivi vizuri, anakuongelesha vizuri, kumbe kuna kitu anataka kutoka kwako, lakini akipiga kona hivi anakuongea vibaya. Ukisikia yale mtu anasema ati amesema kukuhusu, mpaka unashangaa, really? Mpaka unashindwa, je, nitaweka CCTV hapa ndio nijue kenye huwa ile inashika mpaka sauti, ndio nijue chenye huwa anasema. Na by the way, bahati mbaya ukiweka aweke simu irekodiwe kile ambacho anasema, my friend, utashangaa watu wa tabia gani hii? Yaani unamwongea kwa mtu vizuri, kumbe huku kando unamchimba na maneno. Ukimchimba na hayo maneno, then utafaidika na utapewa salary juu ya kuongea mbaya kuhusu mtu fulani. Je, utapata taji zaidi kwa kufanya hivyo? Tabia gani hii? Utapata nini? Faida yake haipo. Na wewe mwenyewe unapenda kuongea tu vibaya kuhusu watu. Waongea vibaya ufaidike na nini? Ndoa zao, pesa zao, kazi zao za kuhusu nini? Tabia chafu, chwara kabisa. Kama unayo, koma mara moja. Bila shaka ndio tabia chwara asubuhi ya leo kwenye Vijimambo. Kama unayo, koma. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapa. Make sure umesubscribe for more. God bless you.